Bana, sasa tunaingia kwa mara nyingine kama ilivyo desturi yetu. Tunakuwaga na wajomba wakati wote na wajomba zetu wanafurahi sana, na mimi nasema asante kwa kuweza kuhakikisha wajomba zetu wanapata kufurahi. Leo tunakuja na kitu kingine kinaitwa Inspector Chingam. Ni kati ya maaskari walioweza kujizolea umaarufu sana katika maisha yao siku zote. Anaitwa Inspector Chingam. Chingam, Chingam boy. Chinga, Inspector Chingam. Cheki vibweka zake. Hivi ni vibweka vyake Inspector na Chingam.
लगा मेरा performance?
Sasa basi kwanza hebu angalieni vizuri kwanza na hatimaye muweze kuniambia mnaionaje performance yangu mimi.
तो मजा आता।
Nataka muweze kuniambia je, kama mmeweza kuona raha ama mjaona raha hata kidogo.
कैसे ऊपर भूल गया, अब मैं क्या करूं?
Sasa sijui itakuwaje.
Get ready, हम लोग आपको ऊपर पहुंचाते हैं।
Anasema kuna matatizo, popote utakapokuwa umekwenda tutaweza. Hatimaye akarushwa na akaweza kuifuata pikipiki. Unacheki, huyu ndo Inspector Chingam ambaye leo tupo rasmi kwa ajili ya kuweza kumwangalia. Jamani, jamani, amedamshi Inspector Chingam, amedamshi sana. Hatimaye watu wanaweza kumsifia sana kutokana na juhudi zake na Inspector Chingam. Watu walienjoy kwelikweli, walifurahi sana.
आप तो भूसर की हो।
Sasa watu wote nafikiri mmeweza kufurahi sana baada ya kuweza kumwona Inspector Chingam namna anavyoweza kufanya mambo yake kwa sasa hivi. Akasepa.
ये है शांति उनकी विरासत, शांति उनकी तिजोरी का
Haya, sasa nategemea watu mtafurahi sana. Nategemea watu mtaenjoy sana.
धरोहर है।
Haro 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 hai.
इसी खुशी में चांद लगाने आ रहे हैं।
Katika furahia leo nataka muweze kuona namna hata na matukio na kila kitu kitakavyoweza kutokea. Watu wote nataka muweze kuona haya mambo kwa sasa. Haya, burudani zinazidi kuendelea katika siku ya kuweza kumtambulisha Inspector Chingam katika watu ambao wanachapa kazi, watu ambao wanafanya kazi vizuri sana. Inspector Chingam. Hii ndio tunajaribu kuicheki leo kwa mara nyingine pia na mtaalam DJ Aji Garibai kama hivyo kwa sasa. Huyu ndio Inspector Chingam, mtu mmoja ambaye anachapa kazi kwelikweli. Hatari sana.
गया परेड की लंबी आंधी चली, हीरा मोती चांदी खिली। आंखों में आंसू आ गए।
Macho yanataka kutoa machozi, lakini sisi tunataka tutafute amani kwa watu wote.
तब शांति वोट।
Twende kazi. Twende, twende, twende. Amani itawale, amani itawale. Itawale, wale. Basi mambo yote ambayo watu walikuwa wanashuhudia, Bwana anashuhudia naye katika huku.
खजाना नहीं लिया।
Anasema watu wanacheka, wanafurahi sana, wanahisi kama itakuwa ni kitu rahisi kuweza kuzuia watu na uhalifu wao.
नीचे।
Eti amani itawale.
कहाँ है पहाड़?
हाँ, कहाँ है?
Sasa yuko wapi kwa sasa? Mara akajikuta amechapwa, kachapwa tena, kachapwa mwingine tena.
लग गई।
Jamani, nauma sana.
ये खजाना किसी भी हालत में चाहिए।
Sasa lazima mjue kuna kitu kinaitwa Rozana, lazima mimi nikipate.
मुझे एक
Nataka nikipate Rozana wakati wowote, kwa mtindo wowote.
का
Nani anataka kuweza kunizuia mimi nisipate Rozana? Nani anataka kunizuia? Nani?
आ गया boss.
Ah, basi boss tayari amekwisha fika. Ah! Kuna mtu ambaye anasema alikuwa anataka apate bouncer ili aweze kupata Rozana. Sasa huyu ndo bouncer ambaye anasemekana amekuja ili kutaka kuhakikisha hiyo Rozana ambayo inatakikana lazima itapatikana. Lakini hebu tuangalie mzuka wake. Cheki kwanza, ni mzuka alioweza kuwa naye, anavyowazungusha watu wote. Ah, tali.
जब पड़ता है मेरा हथौड़ा, कुछ नहीं बचता।
Chochote pale mimi nitakapokuwa nimeweza kufika, basi niseme tu hakuna kitu kitakachoweza kuharibika.
बेवकूफ हो तुमने।
Mwanamke, we mjinga. We ni mjinga sana, hutaki kuelewa kile ambacho nachokwambia.
ये आज भी याद है।
Sasa mpaka hivi leo nakumbuka kabisa. Anakumbuka huyu mtu ambaye ameweza kuletwa leo kama ni mtu mbaya. Sasa kwa nini amemletea? Hataki kuletewa mtu mbaya, na hatimaye ilibidi aweze kueleza watu.
Anatambua kilichoweza kutokea mpaka sasa.
जरूरी
Hataki mtu mbaya kabisa.
करने के लिए, हाँ, समझे?
Sasa
कौन है इसमें ये खूबियां हैं?
nani atakayeweza kuhakikisha yale yote ambayo mimi nayataka yatakwenda sawa sawa? Nani huyo mtu kwa sasa?
क्या कर दिखा
Anataka kufanya nini pia huyu mtu? Natamani kutaka kuona. Hatimaye akashuka huyu sasa. Sasa huyu ndio mtu ambaye anamkumbuka sana. Kwa kipindi kilichopita alishawahi kufanya vitu. Na hiki ndio kitu ambacho kinasababisha mpaka anamchukia. Cheki. Alivunja isemu.
है?
Ha?
ये क्या?
Sasa nini tena?
ये तिजोरी खोलने कहा था,
Nimesema hii kitu ifunguliwe, sio ivunjwe.
तुम तो सच में मैड ही हो।
Anasema wewe ni kichaa kabisa, wewe ni mtu kichaa kabisa. Kwa sababu hii kitu ilikuwa haijafunguka, kwa hiyo alikuwa anataka apatikane mtu afungue. Anauliza, wewe umefanya nini sasa? Mimi si nilitaka hii ifunguliwe, mbona umevunja? Cheki sasa. Kwa sababu aliitwa kichaa, jamaa alikasirika kwa sasa. Umeona kitu ambacho anachokifanya? Akamtwanga na rungu, na hii ndio kitu ambacho alipelekea wale watu wote wakanyolewa nywele. Hapo zamani za kale walikuwa na nywele. Lakini sasa kutoka tukio ambalo limeweza kutokea mpaka sasa, hawa watu hawana nywele tena. Bonge la para, wote wamepigwa para kwa sasa.
पर एक भी बाल नहीं बचा।
Sasa hata nywele moja haikuweza kuokoka.
चमन
Hatimaye leo mmeweza kumleta, mnataka aje kututoa nini sasa hivi?
बाल गायब हो
Acheni ujinga basi watoto, acheni ujinga nyinyi watu, mmemleta mtu ambaye ni mtu mbaya, anaweza katuletea balaa hapa.
और तीन रह गए हैं।
Sasa kweli watu wote kicheki mpaka hivi leo nywele hazioti tena.
की वजह।
Na tatizo la kutoota nywele, huu ni ujinga wa hali ya juu kabisa. Anasema huyu mtu hafai, mmeniletea huyu mtu kimatatizo. Huyu mtu anatakiwa atoke. Sasa basi umetaka mtu mwenye nguvu bosi.
हो।
Wewe ni mtu ambaye ana nguvu za kutosha bosi.
उससे पर भी
Na yale yote ambayo yaliweza kutokea kipindi kilichopita yameshaisha kwa sasa.
ठीक है, mad hammer गए हो,
Sasa basi sawa, acha tujaribu na hatimaye tuone namna vile itakavyoweza kuwa. Acha tujaribu tu, hatimaye tuweze kuona namna vile kitakachoweza kuwa.
जाओ जाओ और उस खजाने को कर ले।
Anasema sasa nataka watu wote ondokeni, hatimaye tuweze kuona jinsi gani itakavyoweza kuwa. Nendeni, nataka iweze kupatikana Rozana katika ile simu. Nendeni watu wote, nenda sasa.
मैं लेकर आऊंगा इस खजाने को।
Sasa mimi nipo tayari kutaka kwenda kuichukua hiyo. Nipo tayari. Akang'oa TV. Oho, si mnaona sasa? Yaani kumleta tayari ameshaanza kututia hasara hapa.
हमारे ये काम आराम से कर लेगा।
Anasema ni mtu ambaye atakayeweza kufanya kazi yetu kiurahisi kabisa. Hakuna tatizo. Anatazamiliwa kutaka kuonekana jinsi ya vile anaweza kwenda kuifanya kazi vizuri.
हाँ चलो चलो, एक सेल्फी निकालते हैं।
Sasa basi sawa, hebu tufanye selfie kwanza. Tunakuja katika sehemu. Huko ndiko aliko Inspector Chingam.
Selfie निकालो।
Anasema haya basi fanyeni masuala ya selfie, hakuna tatizo lolote. Yaani hakuna shida yoyote. Wenye kutaka selfie, wenye kutaka nini chochote kile. Twendeni tuone basi.
आसमान से गिरा।
Sasa mimi nipeleka juu. Akashuka tena. Ai, akasema huko ndani. Jamani.
अभी अभी तो याद थे।
Anasema sasa hivi ndio tumeanza kukumbuka masuala jamani. Basi hakuna tatizo.
इधर
Itakuwa ni wapi sasa?
मैं,
Itakuwa ni wapi sasa?
हाँ चिंग हट, लेकिन एक्चुअली कहाँ है?
We, hebu tulia huko basi. Jinga mkubwa wewe.
अरे मापा यहाँ मटके में।
हटके नहीं बोले चिंगम साहब, लटके बोले हैं।
Ase Chingam. Hebu sema kama utakuwa umevunja kiuno. Usituambie kama utakuwa umevunja mikono huko ndani. Chingam akatokea. Nani avunje mikono? Nani avunje kiuno?
लटके लटके।
हटके।
हटके।
Bouncer, bouncer, bouncer akaibuka tena. Ni kweli mimi ndiye bouncer Chingam.
अरे
Bouncer jamani, mimi bouncer, bouncer jamani, mimi ni bouncer.
मटके
Na uweza kufanya kile kitu ambacho mimi nachokitaka, mimi ni bouncer. Basi watu wote pale wakaanza kushangilia na kuweza kufurahi sana.
हम कैसा रे?
Wakati anatokea bali zile sasa, Chingam akatokea bouncer wake, yani mbabe wake sasa.
ये कौन आ गया?
Nani tena mtu ambaye amekuja hapa sasa? Watoto kabidi yakimbie, maana sasa mtu aliyokuja anaonekana kama atakuwa ni mtu ambaye ana uwezo mzito kabisa. Watu hakutaka kujali kuna Chingam au kujali kuna kitu gani. Bali kila mtu ilibidi aweze kusepa tu.
हाथ मारना बंद करो।
Chingam sasa amejihifadhi katika duda lile wakati yuko na mwenzake. Haya, bouncer tayari ameingia, ambaye sasa huyu ndio mtu ambaye anaonekana ni hatari sana.
जब पड़ता है मेरा हथौड़ा कुछ नहीं बचता।
Anasema wakati mimi nipo siku zote Hamna kitu ambacho kitakachotokea chochote kile.
बोलो वरना मैं तुम्हें मारूंगा। थोड़ा नहीं।
Akasema nimeshakwambia wakati wote, hautaki kuweza kubaki katika hii sehemu, vinginevyo mimi nitafanya vitu vya hatari kabisa.
शान।
Yes, kwa sababu mimi ni mtu ambaye anamaliza matatizo yote wakati wote.
हिफाजत कर रहा है।
Kwa sababu ni mtu ambaye anaogopeka sana na ni mtu ambaye anaheshimika sana.
क्या हो तुम्हें पता नहीं है, तुम्हें पता होना चाहिए चिंगम के चंगुल से बचना इम्पॉसिबल है। बोले तो
Anasema kaa ukisikia na kaa ukitambua kabisa Chingam sio mtu wa kumfanyia mchezo hata kidogo. Wakati anazungumzia kuhusu habari za Chingam, basi Chingam mwenyewe ilibidi akamatwe. Akaanza kuzungushwa sasa. Katupwa chini. Ah, jamaa, jamaa. Akachapwa hii sasa. Huyu ndio bouncer ambaye anaheshimika sana. Leo anakutana na Chingam, sio itakuwaje hapa sasa. Lakini kumbuka hii ni part 1 kati ya zile ambazo tutakuwa rasmi kuzicheki. Chingam ndio jina la picha na huyu ndio bouncer ambaye ndio Chingam.
ये कौन सा स्टाइल है चोरी करने का?
Anasema sijui mtu ana staili za wapi za kuiba.
Stop!
Ina maana huyu atakuwa ni mwizi na alikuja katika sehemu leo hatimaye anakuja kuiba. Na huyu ni mwizi ambaye anaaminika kweli kweli. Sasa Chingam anataka kujaribu kupambana na huyu mwizi, hawezi kumzuia ili asiweze kuiba. Wote wako juu, huyu ako na bado tu akatupa kitu sasa ili kutaka kumwangamiza Chingam. Chingam ana wakati mgumu. Na wanamuona Chingam hadi hapo sasa.
Chingam sir.
Chingam sababu
अरे
anasema kanichapa dishum dishum dishum.
कबरी लाल को
Sasa huyu ni mtu ambaye hatakiwi hata mara moja aweze kuachwa. Wakati anazungumzia habari ile mtu hatakiwi kuacha, kuna mtu mwingine akaja kituoni hapa sasa. Yaani jamaa alichezea kichapo hatimaye akajikuta katika sehemu. Ni kituo cha polisi, yani alichapwa hadi kurudi kituoni.
जल्दी जल्दी बताओ। ये तो वही चूहा है, वही चूहा है। इसी की वजह से मैं मटके में गिरा था।
Anasema huyu si ndio yule panya ambaye anasababisha mimi hatimaye nikaribia kutaka kufa.
लेकिन
लाल, मुझे मत रोकना।
Msinizuie, nataka nimuue huyu sasa.
मेरा खुफिया एजेंट है, इसका नाम शेर है।
Anasema sikiliza, unavyodhani sio sawa sawa. Huyu tumemleta kama ni mtu kama ni agent maalum sana. Anaitwa Shell, huyu sio panya. Sasa huyu sio panya huyu kweli? Jamani, mbona kama anaonekana kapanya kapanya tu kadogo dogo tu.
पूछो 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 पूछो
चो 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 चो
Sasa inabidi aanze kuulizwa. Labda anaweza kutoa msaada.
दिया।
तो बताओ।
Sasa hebu niambie basi.
इस चोर का नाम मैड हैमर है।
Anasema huyo mwizi anaitwa Med Ahmad.
अरे लेगा
Aha. Basi haraka nataka niweze kutambua huyo mwizi nitampata wapi. Huyo bado anataka kujifanya kama Inspector Chingam mpaka sasa ni bouncer. Kwa hiyo anazungumza kwa sababu huyu panya aliletwa kama ni mtabiri, mtu ambaye atakayeweza kutabiri sehemu ambazo anapatikana huyo mhalifu.
शांत Shipping port से दुनिया के अलग अलग देशों में भेज रहा।
Anasema sehemu zile ambazo ni za hatari hatari ndizo ambazo zinazopatikana.
shipping Mad hammer
Sasa Mad Hammer,
चीज बना दूंगा।
lazima nitakupata tu.
मैं बटर
और मैं पनीर।
Bas kwa mantiki ikabidi sasa aweze kupewa zawadi kale kapanya ka chakula.
ये
Na iko na kitu ambacho anachopenda, anaweza kutoa siri zote.
क्या बोल रहा है?
Anataka kachakula kidogo tu, basi awe anakapata.
क्यों बोल रहा है?
Sasa basi sawa, tuseme tu kwamba hili sio tatizo.
क्यूट शेर।
Sasa kwa hiyo unaenda eh? Akasema ndio naenda. Basi usiache kutupatia habari Bwana Simba eh?
Pink
Kwa sababu alitoa zile habari, ilibidi aweze kumheshimu na kumuita Bwana Simba wakati ni kapanya kadogo tu. Basi hebu tuone jitihada za polisi zikiongozwa na Inspector Chingam kama leo ataweza kumnasa kale kajamaa hatari sana ambako alitumwa kaje kuiba na hatari kameweza kuiba.
कहाँ है तू? बाहर आ!
Sasa kuingia tu basi watu wanakimbia.
हथौड़ा, बाहर निकल।
Toka nje wewe kibaka.
क्यों बैठा है तू?
Nasema sitaki mchezo, nitavunja moto.
हथौड़ा, हथौड़ा।
Uko wapi? Vunja, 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 vunja. Uko wapi?
Basi mara kuna kitu kilikuja hapa. Haya we. Ule mshindo aliopata tu.
Chingam sir,
Anasema Chingam sir.
उसे।
Anasema sasa huyu jamaa ndo amekuja ambao alikuwa akimuita. Kwa hiyo sasa sijajua na hata sielewi namna vile itakavyoweza kuwa.
इतना आवाज।
क्या फेंकता है तो
Sasa popote pale ambako alipo, yani popote sehemu yote ambako alipo, yani sehemu yote jitokeze basi mwenyewe.
राजा
Sasa ile mshindo mwingine ambao ulikuja kupatikana ukamfanya aanze kusogea sogea pembeni pembeni.
मुझे डरा देगा, डर जाऊंगा।
Anataka kunitisha, anataka nimkimbie? Haiwezekani.
हथौड़ा।
Aha. Sasa hii ni mishindo inazidi kuendelea katika sehemu. Huyu ndio bwana mwenyewe ambaye aliweza kuibukia katika sehemu.
कोई नहीं बचता।
Hakuna atakayeweza kuokoka. Huyo ndio mtu hatari sana.
आखिर
Anajiita Metamar. Ha, sawa sawa, sitoweza kuvumilia. Akaja taa, anataka kupigana naye Metamar. Chapa moja huko. Aya we. Ulichukulia poa, si ndio? Jamaa akarudi tena. Chapa. Basi Metamar jamaa anajiweza jamaa. Akaja tena. Chapa tena. Yeah, na yeye anazungusha fimbo sasa. Akamchapa tena. Asi, kile kitu kikarudi kikamchapiza mwenyewe tena. Njoo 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 njoo. Chapa moja, lakini hayupo tu. Akamdhibiti huyo.
Sir, Hindustan की होप हो sir.
Anasema sasa bosi, tumekuaminia kweli kabisa, upo kabisa kwa ajili ya India. Meti Amari kachezea kichapo kutoka kwa Chagonda huyo. Nyuma yake sasa. Oya, nyuma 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 nyuma. Amejisawa, anageuka tu. Chapo. Haya. Nusu agawanyike. Hadi hapo sasa. Akaona sasa kumbe ndio hivyo. Akachukua akatosa humo ndani, akafunga hatimaye. Akarudi tena sasa.
Wood की शान के जाने का
Anasema sasa unajua mwenzako anatafuta amani kwa kutumia nguvu zangu. Sasa subiri.
Forever inspector Chingam.
We Inspector Chingam, leo habari zako zinaisha leo. Chingam alichapa moja, akazama kwenye gido hiki hapa sasa. Hatimaye anaitoa hii. Aha, anataka kutoka nayo sasa. Chingam anafika hapo mwanangu, sijui hata iko sehemu gani. Aya.
अरे फेरी, चिंगम सर की हालत तो बहुत खराब है।
Are yake na Chingam ni mbaya sana. Sasa sijajua itakuwaje hapa.
Hello बीमार,
Aro Bimar.
Dosa.
Hebu subiri kwanza. Bimar wa nini tena?
Hello dosa अन्ना।
Halo Dosana.
क्या इमरजेंसी है?
Anasema kuna dharura gani tena huko sasa? Maana nasikia taarifa tu kama kuna dharura. Hebu semeni basi. Dharura gani ipo katika sehemu tena kwa sasa? Sasa huyu ni bwana dharura alipigiwa simu ili aweze kwenda hapo katika sehemu kwa ajili ya kutaka na kutoa misaada. Basi jamani akapanganyika mikono kama yote. Basi aliweza kutafuta sehemu gani alichotumia, si kama yeye ni kwenta, alituma kitu ambacho kitakwenda kumsaidia papo papo tu. Huyo ndo bwana dharura huyo. Yeye anatoa huduma yake titi for tati. Kitu kimekuja tap kikazama huko chini kwa sababu bali ziliweza kuonekana. Hatimaye akarudishwa jamaa tena kwa nguvu zote. Huyo ndio bwana dharura ameweza kutoa msaada. Sasa na nguvu zote bwana Chingam. Sasa hebu tuangalie nguvu alizonazo bwana Chingam. Wacha niende, akitaka kwenda akazuiliwa akachapwa tena sasa. Oh, kafungiwa mpaka hapo kabisa.
Chingam sir तो चुंबक बन गए।
Anasema Chingam amekuaje tena sasa hivi?
Control कीजिए।
Kumbe bwana Chingam bwana sasa amekuwa na nguvu ambayo pala jinsi nguvu yake ilivyo ni kama sumaku inavuta.
Crime से फ्रीडम, क्योंकि आ चुका है
Sasa wakati huu ni wakati wa kutaka kuweza kukomboa, hatimaye tuweze kupata uhuru.
Chingam.
Tunataka kuweza kuhakikisha tunaleta uhuru.
Chingam mad हमारा।
Sasa bwana huyu akafikiri kama itakuwa tayari vita imekwisha, lakini ndo kwanza vita inaanza kwa sasa. Amerudi tena, amekuwa ni mpya kabisa Inspector Chingam, tena amerudi kwa makeke ya ajabu. Sasa jamaa angalia, hawezi kumvuta Chingam kwa sasa. Chingam amekuwa na nguvu za hatari.
Akachapwa. Oho. Hajatulia, ikatupwa tena Chingam akainasa ile kitu. Jamaa anavuta. Alivyoacha tu ikamchapa tena. Oho, mambo mazito. Ah, basi hajatulia tena tu. Kisanga tena kama kawaida. Kuna oho, ah, mambo mbona mazito kwa sasa.
से हो सकता है।
Anasema inawezekanaje kana nguvu kiasi hiki huyu?
ये भी ले, ये भी ले।
Basi kila akirudi anachapwa, kila akirudi anachapika tu. Jamaa kila akirudi anachapika tu. Ah, si. Chapwa tena. Sasa nafikiri habari za Mehdi Ali itakuwa zinaishia hapo kwa sasa. Pumbavu zako. Mimi naitwa Inspector Chingam, sitaki ujinga ujinga katika maeneo yangu. Akapelekwa juu, rudi chini sasa. Sema sasa.
Chingam के
Unaendelea kupambana na Chingam tena kwa mara nyingine?
बोले तो
Sema sasa. Unataka kupambana tena na Chingam kwa mara nyingine na kuuliza?
बोले नहीं, impossible.
Akasema ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Cheki jamaa alivyoweza kuwa ajabu. Huyu ndiye Concord ambaye leo yupo rasmi kwa ajili ya kutaka kutuonesha vitu vyake. Anaitwa Inspector Chingam. Na hii ni sehemu ya kwanza, part 1. Tunakuja kumaliza hivi sasa. Tutaangalia sehemu nyingine nyingi tu za ukweli kutoka kwake, na hii ni special kabisa kwa ajili ya watoto ambao wanapenda burudani wakati wote. Na mimi naitwa DJ Achi Garbai, namaliza sehemu nzuri kabisa hii hapa part 1. Hatimaye tukacheke basi sehemu nyingine ili tuweze kuangalia kitu kizuri sana ambacho kinaitwa Inspector Chingam. E bwana, sasa leo kwa mara ya kwanza kabisa tunatambulisha basi ujio wa kitu kimoja matata kabisa kinaitwa Imani. Ni bonge la picha moja ambayo kama utapata bahati ya kuiangalia, hakika utajifundisha kwa yale mazuri mengi sana yaliyojaa katika hii picha, hasa wanafamilia, watoto pia. Yes, wanafamilia nikizungumzia baba, mama na hata wale ambao wanataka kwenda katika uhusiano, hii picha hakika itakufanya uweze kuenjoy sana. Inamhusu binti ambaye anaitwa Imani, mtoto ambaye alizaliwa wakati babake na mamake wapo katika ndoa. Lakini sasa baada ya maisha ya siku nyingi kidogo, basi ulitokea mpasuko mkubwa sana. Ulitokea mpasuko mkubwa sana ambao ulipelekea baba na mama kutakiwa kuweza kuachana, yani kupeana talaka. Ilikuwa ni siku sasa ya tukio la baba na mama kuweza kupeana talaka. Mama alisimamia pale pale kwamba anahitaji kupewa talaka akaanze maisha mapya. Baba hakuwa na sababu yoyote zaidi, baada ya kushindwa ilimbidi aweze kufanya kitu hiko. Sasa anampa talaka, lakini mtoto hakutaka babake na mamake waweze kuachana. Da, inasikitisha sana. Lakini sasa atafanya nini wakati tayari mama ametaka iko kitu? Basi akasaini talaka, hatimaye na mama naye akasaini talaka, wakaachana rasmi kutoka hiyo siku. Mtoto atosahau katika maisha yake matatizo mengi ambayo aliweza kutokea, lakini moja kati ya vitu ambavyo hawezi kuvisahau zaidi ni siku ambayo baada ya babake na mamake kuweza kuachana, mtoto anatakiwa kuchagua wapi atakwenda kuishi. Atakwenda kuishi kwa babake ama atakwenda kuishi kwa mamake? Akapata jibu, anahitaji kutaka kwenda kuishi kwa mama yake.
लो,
Akasema sawa,
क्योंकि इस घर से जाने के बाद
lakini utakapoweza kutoka hapa utaenda kupata tabu huko ambako unaenda.
तुम्हारा आखिरी फैसला
Sasa sijui maamuzi yako ya mwisho ni haya kwamba hautaweza kuishi na babako, unataka kwenda kuishi na mamako.
साथ नहीं अपनी।
जी बाबा।
Ndiyo baba.
ठीक है बेटा,
Sawa mwanangu,
तो तुम फैसला करी।
kwa sababu umeamua iko kitu,
एक बात मेरी याद,
lakini kitu kimoja nataka nikukumbushe.
इस घर से जाने के बाद
Baada ya kutoka hapa,
दोबारा मुड़ के इस
naomba usirudi tena kwa mara nyingine katika hii nyumba. Licha ya angalizo kubwa alilopewa mtoto, bado aliamua kuweza kutoka. Hatimaye aliamua kwenda kuishi kwa mama yake. Lakini bado binti anakumbuka matatizo mengi ambayo ameweza kupitia katika maisha yake baada ya babake na mamake kuachana. Ina maana hatua ambayo ilifuata mama, kwa sababu umri ulikuwa unaruhusu, hatimaye alianzisha mahusiano mapya na mamake anakwenda kuolewa tena kwa mara nyingine.
Basi mamake anaolewa, lakini wakati mamake anaolewa mtoto hakuridhika hata kidogo. Ndoa ilipita. Unaona matatizo yanavyokuja kuanza. Tukio la kuolewa si kama kitu kibaya, ni kitu kizuri, lakini je, wapi mama anakwenda kuishi baada ya ndoa kupita? Cheki mambo sasa. Maisha yalikwenda kuanza baada ya binti kuweza mama yake kuolewa tena, na huyu ndio babake sasa wa kambo kwa sasa. Lakini huyu mzee alikuwa ni mtu mshenzi sana, haijawahi tokea. Anamtamani mtoto wa mke wake. Unacheki maneno ya sasa, ndo mambo yanavyoweza kuwa na ndo matatizo ambayo anazungumziwa. Picha inaitwa Imani, bonge la picha moja kali sana. Jamaa ameweza kuoa mama wa huyu mtoto, lakini sasa anamtamani mpaka mtoto mwenyewe kwa sasa aweze kutembea naye. Haya yote ni matatizo ambayo binti Imani anapitia katika maisha yake. Bonge la picha nimekueleza inaitwa Imani. Sio hiyo tu peke yake, binti anapitia changamoto kubwa sana katika maisha yake, na ni changamoto hatari sana, hatari kwelikweli. Inafika hata wakati anachukuliwa binti hatimaye anakuja kutupwa huku sasa. Unaona mambo ya sasa. Haya yote ni matatizo ambayo alikuja kuyapata baada ya mama yake kuanzisha mahusiano mapya. Naitwa DJ Archie Garbai, 0717283888. Basi natambulisha hii picha kwako, inaitwa Imani. Basi ni matumaini yangu tutakutana huku ndani ya hii picha na utaweza kuangalia kwa yale mengi mazuri yaliyojaa katika picha ambayo inaitwa Imani. Imani, bonge la picha moja kali sana, ikisimuliwa na mtaalamu DJ Archie Garbai. Binti anapitia matatizo makubwa sana, matatizo makubwa kwelikweli, lakini yote chanzo ni baba na mama kuweza kuachana. Kwa hiyo tuwe makini sana wazazi, na tuitafute hii picha hatimaye ije kutufundisha uweze kuona at least ujue hata unapotaka kujaribu kuachana na mwenzako uanze kuhisi kwamba huenda mtoto mliompata ataenda kupata shida kwa kiwango hiko. Picha inaitwa Imani, mimi naitwa DJ Archie Garbai. Basi na kuhakikishia hii picha ukiipata utaenjoy sana. Imani, chao.
है कैसी रुसवाई,